Siku ya leo ninayo zawadi kidogo kwa ajili ya familia yangu. Haleluya jamani. Walikuwa wameniambia tuko pamoja sana kwenye mikutano hii, na mimi nawapa zawadi kidogo kuonyesha kwamba tuko pamoja na nimekuwa nikiwaombea. Atigu Yesu mutwaye mu fulugenye mutsindile musuke ndilava pelingufu Yesu amalila isaukava ndalindi muvifwanga lifye ndi mwelungwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jamani, zawadi na nyie mmebarikiwa, lakini kule nyumbani wamebarikiwa zaidi. Haleluya.
Amina.
Jana nilisema namna ya kuuchukia umaskini. Dada Fikiri, nilisema jinsi ya kuuchukia nini? Umaskini. Unajua ukikichukia kitu huenda kukawa kuna kitu unachokipenda. Sasa leo kichwa cha somo langu kinasema penda, penda sana, thamini mafanikio. Penda, thamini mafanikio. Kuna watu wengine bwana huwaga hawathamini vitu. Siku moja tumeenda kufanya mkutano, tukapita tukapata marafiki wakatupatia zawadi, tukakosea tukapokea zawadi zao. Hatukujua kama makosa, tulidhani ya kwamba rafiki akikupa zawadi upokee. Basi na sisi tukapokea zawadi, na sisi tukasema ngoja siku nyingine tuwapelekee nini? Zawadi zetu. Iliniuma sana, iliniuma sana, hasa ya kwangu, kwa sababu nilimpelekea niliyedhani ni rafiki yangu. Unajua tulipotoka tukaambiwa wale marafiki wamechoma zawadi zetu, wameungana wakazisemea vibaya wana mkutano, wakachoma zile zawadi. Hivi ungekuwa wewe ungejisikiaje? Nataka nikuambie watu wanatoa vitu kama zawadi. Mimi nilishtaki kwa Mungu, nikasema Mungu, wewe ulimtoa mwanao akafa, ulitoa vyote, na mimi nilienda kwa rafiki yangu nimetoa vyote, lakini amevichoma. Hivi Mungu wewe umejisikiaje? Penda, thamini mafanikio. Mafanikio ni zawadi ambayo Mungu ametupatia. Na kwa vile mafanikio ni zawadi ambayo Mungu ametupatia, lazima tuithamini, lazima tuipende. Nikwambie kitu, ulicho nacho ni mbaraka mkubwa Mungu kakupatia, lazima ukipatie heshima. Yaani ile nyumba ulio nayo, yani uipatie heshima, uipambe, uisafishe, uipende. Unapotembea ujidai, maana unatembea katika nchi ya kwako mwenyewe. Unajua kuna watu hawapendi vitu vyao, wanataka vitu vya wenzao. Na huo ni ubinafsi, ndio maana hatufiki mbali. Wanachididimo, nataka nikuambie, shamba lako ulipende. Simama pembeni, piga magoti, sema Mungu bariki shamba langu. Ulipende. Penda mazingira yanayokuzunguka, ipende sebule yako, penda mali zako, penda biashara yako, ipende, maana Mungu amekubariki katika hiyo. Rafiki zangu, kuna wengi sana wamejiroga wenyewe. Wamejiroga wenyewe katika kazi zao, katika biashara zao. Shetani ameingilia leo maisha yetu wapendwa, na hivyo tumeshindwa kufanya vitu kwa ufasaha, kwa kutumia akili za kwetu. Nikwambie mchawi anayeloga kazi zako, wanaotaka niwaambie wapeperushe mikono yao. Peperusha mkono nikwambie, adui anayekushambulia, ili leo tumfyatue katika mikutano hii, tutoke tukiwa huru.
Amina.
Adui mkubwa ambaye amelimaliza kanisa la Mungu, amemaliza na makanisa mengine yote, amemaliza na mitaa yetu. Adui mkubwa anaitwa mikopo. Sema wote hapo katika viwanja.
Mikopo.
Yaani kama una mkopo wowote jioni ya leo, uwe unadaiwa dukani, uwe umekopa ukalimie, uwe umechukua mbolea, uwe umechukua mazao, uwe umeweka biashara, nataka nikwambie umevaa hilizi kiunoni. Unayo hilizi rafiki yangu, usipoivua hutaweza kupiga hatua. Msomaji wangu, naomba unisomee Mithali 22 mstari wa 7.
Naam.
Biblia inasemaje? Kuna wengi leo wamechukua Biblia wanaenda kanisani, lakini mioyo yao inadunda, haina amani. Anakariri Zaburi 23, anasema Ufunuo 22. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu amebeba mzigo mzito. Hebu nisome baba.
Mithali 22 mstari wa 7, neno la Bwana lasema, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Na ndio anza hapo. Tajiri humtawala maskini. Nataka nikuambie umetawaliwa. Wewe ni kipeto, kinaweza kikapelekwa popote wakati wowote. Na kuna watu wanawadanganya watu kwamba nchi bila mikopo huwezi kwenda. Nataka nikuambie hizo ni za wajinga. Akopae, Biblia inasema ni mtumwa, na mtumwa hana maamuzi, mtumwa hana malengo, mtumwa anaambiwa cha kufanya na lazima afanye na bwana wake. Akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Sasa mnashangaje? Ninarudia kwamba mtumwa ni yule ambaye anaongozwa na akili ya mtu mwingine. Baba yangu, unajua mtumwa, sifa ya mtumwa unaielewa vizuri?
Naam.
Unajua watu wamesoma utumwa, mnasema nyewe mmesoma historia, mmesoma watumwa eti wamejipanga mstari, sijui wamebeba mabwana. Wengi leo tumebeba mabwana. We utalimaje shamba? We utalimaje shamba alafu mtu haja paki gari anachukua mazao yako eti kwa sababu alikupatia yeye vitendea kazi? Mahindi mazuri unayoyapenda wanachukua yanakwenda, viazi vinakwenda, alizeti zinakwenda, karanga zinakwenda, kwa sababu ya utumwa. Wapendwa, mikopo ni utumwa. Wewe ni mtumwa, unakula mali za watu, hutafanikiwa maana unafanya kazi ya mtu. Alafu nikwambie kitu, dada Debora, nipungie mkono. Akina mama mnipungie mkono. Huwa ninafurahia sana kuona jinsi ambavyo akina mama hatuna akili, na kinyume chake kukosa akili huwa kunanitoa machozi. Nataka nikuambie, huwa nashuhudia akina mama wakivaa vibwebwe wanafyatuka kwenda kwenye vikundi, lakini sijaona akina mama wamefyatuka mbio wakienda kwenye kwaya, wakienda kuhubiri. Hebu sikia, nisomee Zaburi 15 mstari wa 5. Ndugu zangu, ninaongea habari ya ujasiriamali. Huwezi kufanikiwa unapofanya kazi ya mtu mpaka utakapofanya kazi ya kwako. Mikopo ni kazi za watu.
Zaburi 15 mstari wa 5,
Naam,
neno la Bwana linasema, hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa Amwangamizaye asiye na hatia.
ndio. Amwangamize asiye na hatia.
Mtu atendaye mambo hayo ataondoshwa milele.
Mtu atendaye mambo hayo Yaani jamani, Biblia inasema tusije kamwe tukatoa fedha yetu tupate kula riba. Leo hii jamani, tukienda kwenye marejesho tunatoa riba, hatutoi riba? Cha juu lazima. Na leo hata watoto wanaonyonya wanajua kwamba lazima nikakope niweke cha juu riba. Yaani utaona bibi, nina hisa zangu lakini naenda kutoa na riba. Biblia inasema hakutoa pesa yake. Pesa yake ina heshima zake. Mjasiriamali pesa yake ina heshima zake. Imetolewa zaka, imetolewa sadaka, sio riba. Riba ni kazi ya adui. Ndugu zangu, kwani wale wanaokopesha hela wamezitoa wapi? Uliwahi kujiuliza kwamba hivi wale wanaokopesha hela wamezitoa wapi? Mafanikio hayawezi kuja kwa mikopo, ila kwa kufanya kazi. Ukikopa hela, watumishi, haleluya Bwana.
Amen.
Watumishi na wasalimu katika jina la Bwana.
Amina.
Ukikopa hela za watu ukajenga nyumba, ile nyumba sio yako, hata ukae miaka 10, ndugu yangu, ukifa una miaka michache, ile nyumba ni ya wenyewe. Tena uambie watoto wasichafue ile nyumba, ni mali ya watu. Uambie wasivunje vioo, ni mali ya watu. Ile nyumba ni ya yule aliyekupatia hela. Na waajiri wana akili, wana akili za kuwatosha. Anakupatia hela, unaenda kujenga nyumba, akiona karibu muda unaisha, anakwambia naomba nikukope na gari, ili hela zake zote zibakie kwake. Ukikopa hela ukaenda kufungua duka, si lako rafiki yangu, ni la mwenye hela, ni la lile shirika. Na wameandika tuna duka letu Iringa, tuna duka letu Dodoma. Ile ni mali ya kwao mpaka utakapotoka gerezani. Tena gerezani utoki mpaka ulipe senti ya mwisho, yaani mpaka utakapotoa marejesho yao yote. Na kwa vile umechanganyikiwa wanakuongezea na mengine tu asilimia na 0.003. Wewe unadaiwa utalipa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, tukiwa tunasoma haya masomo tuwe tunasalimiana vizuri na tujitahidi kutabasamu, ndipo masomo yanapotuingia vizuri. Bwana ni mwema.
Amina.
Penda, thamini mafanikio. Kuna wengine hapa tupo, hasa jinsia ya akina mimi hawa, hatutaki kuwa wabunifu, ila tunaiga maisha ya watu wengine, tunaiga biashara ya watu wengine. Yaani ukiiga biashara ya mtu umemfanyia kazi. Njozi ile ni ya kwake yeye, umemboreshea. Unajua, ngoja nikwambie, tumepewa akili sisi kama wazungu. Jamani, kwani wazungu si wanadamu? Hawana miguu?
Wanayo.
Hawana mikono?
Wanayo.
Hivi wewe jiulize, toka umezaliwa mpaka sasa hivi uliwahi kutengeneza nini kikaenda kwa watu wengine? Kwa hiyo tunasubiri kufa tu. Yaani ukiona mtu amekuja na maparachichi hapa anauza, yakitoka akina mama wote wanaenda kuchukua maparachichi, wanafanya nini? Yaani wote tunakuwa hatuna akili. Akili ni kufanya kwa malengo. Fanya kwa kutumia mawazo ili Mungu aweze kukubariki. Ukiwa shambani, fanya, sema nitamwagilia mchicha wangu huu mwenyewe. Jamaa na nyie CHIDIDIMO mmezidi. Toka nimefika hapa sijaona mboga za majani. Jamani, mboga za majani mnapanda wapi? Mwaka mpaka mwezi wa 12. Chiku. Amen.
Jamani, mama amenihakikishia kwamba kesho mboga hapa zipo. Haleluya. Chikulia mlenda du. Amina jamani. Asante sana. Niwaambie kitu. Wale akina mama wa kutoka Dodoma, naomba mnipungie mikono. Mliotoka Dodoma. Tunatamani kuona michicha ya kutosha, tuzione figili, tuone minafu, tuone cabbage, tuone spinach. Tunataka kuona mboga zinapita vikapu asubuhi, vikapu jioni, kwa sababu akina mama wanafanya kazi. Haleluya jamani. Haleluya. Ninahitimisha kwa kusema hivi. Rafiki yangu, usikope hela za watu ukafanyia biashara. Wewe fanya yafuatayo. Haleluya. Fanya yafuatayo. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12 na wa 13. Msomaji wangu tafadhali.
Torati Kumbukumbu 28 mstari wa 12 na 13.
Ndiyo baba.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yako ya mkono wako.
Naam. Amina.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala utakopa wewe.
Hapo hapo baba. Jamani, Mungu anafunua hazina. Mibaraka inatoka juu. Mungu anakubarikia. Utakopa au utakopesha?
Utakopesha.
Utakopesha wewe Lea, wala hutakopa. Mkutano, nyinyi ni wateule wa Mungu, mtakopesha wala hamtakopa. Haleluya.
Amina.
Yaani ukiona unakopa. Mstari wa 13.
Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia.
Jamani, Bwana atakufanya kuwa nini?
Kichwa, sio mkia.
Sio nini? Tuombe. Mungu wetu, asante kwa ahadi tamu na za ajabu. Mimi na ndugu zangu hawa, umetuambia kuanzia jioni ya leo tutakuwa vichwa wala hatuwi mikia. Tutakopesha wala hayataonekana madeni nyumbani mwetu. Utabariki mashamba yetu. Yesu umesema tukikaa mjini unatubariki, tukirudi vijijini tunapokea baraka. Yesu umesema watoto wetu utawabariki na kazi zetu utazibariki. Tunakuja kupokea baraka zetu, maana tumechagua maagizo yako uliotuagiza hivi leo. Tubariki katika jina la Yesu. Amen.
Amina.